Mwenyeji.
Who are you?
Na, fungua. Ah, ni huku kumbe. Ah, dogo ujambo?
Hey, big man, how are you?
Ah, nani? Nilikuwa namtaka kakako. Ah, watoto waliosoma Kiingereza hawa. Hey, si tulioachia shule kama haijaisha tutajuaga leo ndo mwisho wetu hapa. Kakako yupo? Kaka.
What did you say?
Toto. Kwani wewe hujui tunaongea kuna huyu baba. Kuna mama. Alafu kuna kaka, kakako wewe. Unajua hata nao unajitahidi kaka kutoka
You know him?
Namuulizia big kakako ule. Big hivi. Sio Pepsi, big. Yaani mimi hapa ni mwenyeji. Sawa? Yaani ni mwenyeji, sio kwamba tu nimepotea njia, nafahamiana na watu hapa vizuri. Ndio maana nimekuja kumuulizia kakako. Yaani nimetoka huko, nimekushida yangu nikuja hapa. Kwa nataka yote mwenyeji hapa kama baba, mama, kakako wewe. Big.
Ah, kumbe unamwongea Kasaidi. Yupo bana. Msome.
Ah, mtoto, kumbe Kiswahili unajua eti? Amua kunisumbua tu.
Ah, karibu.
Ah, asante bwana.
Ah, tushafika.
Shafika.
Kasaidi huyo hapo.
Ah, yeye mwenyewe. Sai.
Vipi ndugu yangu?
Kaka, mzigo wako.
Ah, niambie.
Mambo brother.
Sasa kuniita blaza hapo ndo unapokosea. Yaani blaza Kiswahili chake ni kaka.
Ndio.
Kaka ni mtu aliyekuzidi umri. Hebu angalia we umri wako, sura yako, ndevu, mvi na bado una kipara, sema una kofia. Alafu unaniita mimi blaza. Blaza ni wewe.
Ah, kwa leo acha tu uwe brother wewe. Kwa kilichonileta hapa nakubali uwe brother wewe.
Blaza ni wewe, tusibishane. Laana unajua basi sio paka mtu akuvulie nguo. Yaani wewe kuniita blaza hizo ni laana.
Sema tuachane na mama yupo.
Mama kaenda kwenye mihangaiko yake, mzee naye katoka.
Wewe ni mwanaume. Na unafahamu sisi wanaume tumeumbwa kusaidiana. Na muda wote nimetoka huko, nilikuwa na mpango wa kwenda Tandika. Sijala. Na nilikuwa tu niko mtaani huko nikaona sio vizuri nije kwa ndugu yangu hapa. Lakini nimefika hapa, shida ilikuwa tu ni moja tu. No, unajua shida hizi tumeumbiwa ni binadamu. Leo kwangu, kesho sio kwako. Najua wewe umejipanga, lakini kwa ndugu zako tunasaidiana tu. Kama vijana tunatakiwa tuwe tuna moyo wa kusaidiana, mimi na wewe. Yaani huwezi kuamini nimekuja hapa, shida ni buku tu iliyonileta hapa. Buku.
Buku tu.
Buku tu.
Ndugu yangu sasa.
Ah, subiri. Serikali inahimiza watu wafanye kazi wapate hela. Wewe unatoa hela kwa mtu anaoomba.
Sema hilo nalo neno. Ila ngoja.
Ah, nimesimama muda mrefu, kwanza nikaepo kidogo.
Yaani hapo kuomba hela tu umechoka. Je, ungeambiwa ufanye kazi?
Haya, sema hivyo dogo.
Ah, sema unaonekana una mwili mkubwa.
Eh, mwili upo.
Ndio kuomba hela.
Dogo, hii mwili haileti hela. Mwili ni mwili na hela ni hela.
Yaani kwa mwili wako unaonekana umempita hadi kakaangu.
Sema hivyo ndugu.
Tena sio kakaangu, tu hadi babangu umempita. Ih, kumbe hadi mvi unazo. Yaani babu yangu akikaa vibaya, inaonekana mnalingana.
Sema hivyo dogo.
Mbona kakaangu nani anaonekana mkubwa?
Ah, mkubwa mimi.
Yaani unaomba hela, lakini aibu napata mimi.
Ah, dogo.
Kwa hiyo unafanya kazi gani?
Mission Town.
Kwa hiyo Mission Town ndo alipi.
Wanalipa lakini mambo ndo yamekaa vibaya saa hizi, ni haeleweki mambo kwa sasa.
Yaani unaomba hela, lakini aibu napata mimi.
Kwa majibu ya udogo, kama una roho ndogo, unaweza ukaiacha hiyo hela.
Kasaidi. Kasaidi.
Ah.
Ukitoka toka na la kumwagilizia maua.
Maisha yanaenda kasi sana.
Wewe sijui umeagiza ile la nini? Shika.
Da, ndugu yangu Saidi, nakusubiri hapa kweli.
Ah, subiri nije hivyo.
Vyote? Ah, watoto hapa.
Ah, nikuulize swali. Nikuulize swali.
Mm.
Yule anayemwagilizaga maua tumlipe shilingi ngapi?
Tunampa 1000.
Na wewe unataka kumpa shilingi ngapi?
Unaika omba 1000.
Mimi sitaki kumpa 1000. Mge 2000. Amwagilie maua hapa, ya huko nyuma na kule karibia na mlangoni getini kwa.
Mbona unaingilia mambo ya kubwa nini? Kakako nimemwomba hela sasa unanipa hilo dule nikamwagilie maua.
2000 sio buku.
Sasa 2000 wakati naomba 1000 mimi kwa ajili
Kweli yenyewe itaki.
mtoto kama nyinyi ndio mtaja mlogwe.
Si nisema tu utaiacha na kweli. Bouncer huyo anapenda vya mseleleko lakini kazi